Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, tunakaribishana tuweze kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kikandanda hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi unazipata habari hizo hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba subscribe, na wewe kama ni mara ya kwanza kutazama channel hii, basi nakuomba subscribe ili ujisajili ama ujiunge moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa na kila dakika tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utapata notification katika simu yako ya mkononi. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wakiwa wanasubiria kwa hamu ni lini Elie Mpanzu wataanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alisaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari kamili tuko nayo hapa baada ya kupata maswali mengi sana, hususan mashabiki wa klabu ya Simba wakitaka kujua, je, Elie Mpanzu ataanza lini rasmi kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu kumbuka, Simba wanashiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho na huku pia wakipambana kwa ajili ya ligi kuu ya NBC. Hivyo mashabiki wa Simba wana hamu sana kumwona mchezaji wao Elie Mpanzu akianza kucheza uwanjani, ndio kitu ambacho wanakisubiri mpaka sasa. Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili pindi litakapofunguliwa, ambapo dirisha hilo linafunguliwa Disemba 15 na litafungwa Januari 15 ndani ya mwezi mmoja tu. Hivyo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada sasa ya dirisha dogo la Disemba kufunguliwa, yani tarehe 15 Disemba dirisha dogo la usajili litafunguliwa. Hivyo kuanzia hapo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna miongoni mwa michezo ya shirikisho hatua ya makundi ambayo Elie Mpanzu ataikosa ni michezo ipatayo mitatu ambayo Elie Mpanzu ataikosa baada ya akisubiri dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Bravo ambao utachezwa mwezi huu Novemba 10 na Novemba 27 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ni mchezo wa kwanza ambao Elie Mpanzu ataukosa. Mchezo wa pili ni dhidi ya CS Constantine, Simba atakuwa away kupambana na Constantine. Hivyo ni moja hapo mchezo wa pili ambao Elie Mpanzu ataukosa. Mchezo wa tatu Simba atakuwa nyumbani dhidi ya CS Sfaxien, utachezwa Disemba 15. Hivyo ni miongoni pia mwa mchezo ambao Elie Mpanzu ataukosa siku hiyo. Kwa hiyo hivi ndio michezo mitatu. Wa kwanza ni Bravo ambao utachezwa mwezi huu tarehe 27. Unafuata ni Constantine dhidi ya Simba, Simba atakuwa away Disemba 8, na Disemba 15 ni Simba atakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza na CS Sfaxien. Huo ndio mchezo wa tatu ambao Elie Mpanzu ataukosa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Elie Mpanzu atakuja kucheza mchezo wa CS Sfaxien wa marejeano, itakuwa Januari 5 ambapo Simba atakuwa away kucheza na CS Sfaxien. Si hivyo mchezo huo ndio Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba rasmi katika michuano ya kimataifa. Mchezo ambao utaofuata ni Bravo dhidi ya Simba Januari 12 na Januari 19 ni Simba dhidi ya Constantine, akihitimisha hivyo hatua ya makundi. Hivyo Elie Mpanzu atakosa michezo mitatu na atacheza michezo mitatu ya ligi kuu, mitatu ya kombe la shirikisho. Baada ya hapo sasa Elie Mpanzu ndo ataanza kuitumikia Simba baada ya dirisha dogo kufunguliwa, hatua ya makundi pamoja na ligi kuu ya NBC. Basi hizi ndio taarifa ambazo mashabiki wengi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walitaka kujua kwamba ni lini Mpanzu anaanza kuitumikia Simba. Tumeona ni muda sasa toka asajiliwe. Nadhani majibu utakuwa umeyapata mtazamaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ni kwamba Elie Mpanzu ataanza kuitumikia Simba baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa hapo Disemba 15, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wataanza kuitumikia klabu hiyo. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe utajisajili na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umesubscribe. Na wewe ndio unayeangalia channel hii kwa mara ya kwanza, basi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani kila siku, kila saa na kila dakika. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya winga hatari Elie Mpanzu ambaye mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walitaka kujua, je, lini anaanza kuitumikia klabu hiyo? Ni kwamba ataanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo Januari 5 ndipo ataanza kuitumikia katika michuano ya kimataifa, ambapo ataikosa michezo mitatu ya awali na hivyo atashiriki michezo mitatu ya mwisho kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hiyo ndio tips ambayo leo nimekuletea mtazamaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tutadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Basi nakuomba subscribe na gusa alama ya kengele. Kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, kwa sababu utakuwa umesubscribe, na ukisha subscribe tu utakuwa umejisajili na kujiunga moja kwa moja na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.